I want more money, cars and house. My
Baada ya wimbo wake Rayvanny Happy Christmas kuachiliwa siku mbili ambazo zimeweza kupita, inasemekana wimbo wenyewe umeingiza mkwanja mrefu sana ikilinganishwa na kina wasanii wa majuu sana ambao wanajulikana kama Mariah Carey kuingiza mabilioni ya fedha kupitia ngoma zao zinajulikana kama Christmas kila ifikapo msimu wa sikukuu ya Christmas. Pia msanii kutoka nchini Rayvanny ameweka wazi kupitia IG yake kuwa ngoma yake ya Christmas imemuingizia mkwanja wa kutosha kwa siku moja tu. Hiyo ni msemo yake bwana Rayvanny. Basi mafans wengi wameanza kukanusha hayo madai wakiuliza hao imekuwaje kwaje. Kuna Nyang'ala anasema hakuna platform inayolipa kwa siku moja ukiweka mziki kwenye stores, hiyo hela analipwa na nani? Ni swali tu anaweka pale, afu anacheka sana. Afu kuna mwingine hapa anajulikana kama nani anasema afu huyo mhanga mwongo mwongo sana. Ila Rayvanny hapo amezingua, sijui kama ni kweli ama amezingua. Kuna William D anasema hawa kwa kutufanya sisi mazombi, hawa media zote huwa mkwanja hajauona isipokuwa hii tu ya alipotoka. Kuna mwingine anajulikana Trisha anasema ongela yake, mimi nilichoigiza labda mawazo tu. Pale analia ole wako dada. Kuna Frank anasema kiki huyo, hamna mziki sasa hivi hapo. Maoni mafans tu. Kuna wengine anajulikana kama Doja Jacob anasema anichui na konde saizi hapana mziki hapo. Maoni yao mafans, sijui mbona anazingua sana sana hivi. Kuna mwingine hapa anajulikana kama 40 hivi anasema hivi, kwa nini huwa mnadanganya hawa wasanii wenu? Maoni. Kuna Peter mwisho hapa anajulikana kama Peter S anasema acheni uongo, ubinafsi huo. Maoni ya mafans huwa tunazingatia sana, isitoke kinywani mwetu. Imekuwa @BWOY TV, chimbuko la burudani. Thank you for your time. Till next time, we are signing out.